Zile kirikikiki usiku tuna kuchikuchi. Ehe, na zile kirikikiki I think nilipata baada ya ngoma ya Enjoy ya Diamond I think. Katika nyimbo ambayo ilinipa ugumu wa kuandika ni kwanza idea yake nilipata saa 8 usiku. Kuna ngoma yangu ambayo nilifanya na Zombie hadi leo haijatoka, ndio ile video ngoma ya kwanza. Naye Chino alirudi mara mbili, maanake verse yangu ilikuwa ya moto sana. Alitia verse ya kwanza akarudi akaja kufuta verse.
Akaona huyu ataniua.
Usiku tuna kuchi kuchi.
Mazegele boy Sir Jay.
Yes.
Mambo vipi mwanangu?
Bwana fresh sana.
Mzuka?
Mzuka kabisa.
E bana, nataka uniambie kuhusiana na
Oho. Bwana, hii nyimbo yani katika nyimbo zangu ambazo zina story kubwa sana ni hii ya Unajua kwanza niliipata miezi kama 7 nyuma kabla sija sign kwenye ile management. Kabla sija sign Stibega ndio hii nyimbo niliipata. Lakini nyimbo ilikuwa ina mistari kama 4 au 6 basi, alafu ilikuwa na chorus. Katika nyimbo ambayo ilinipa ugumu wa kuandika ni kwanza idea yake nilipata saa 8 usiku. Niko ghetto. Unajua mimi huwaga nalala kuanzia saa 12 asubuhi hadi saa 6 mchana. Usiku na utumiaga kutafuta idea. Umeona, nashinda sana YouTube kutafuta watu wanafanyaje, mabiti mapya na nini. Yaani mimi mziki wangu mwingi huwaga na create mwenyewe. Nikienda studio nakuwa namwambia producer nipige beat ya aina hii na hii na hii au sample hivi tufanyaje tupite. Kwa hiyo nilivyopata kwanza nifanye kitu chochote kio kinaitikia Kwa hiyo ile oho ndo kitu cha kwanza kukipata kwenye nyimbo. Sasa baada ya kupata ile chorus nikatafuta sasa nitaimba nini ambacho kitakuwa kinamata ili kwenye ile oho kio kinadondoka, lakini nilikuwa nataka kila kitu mwisho kidondoke na yani kila ninachokifanya kidondoke na kwa hiyo nilikuwa najaribu idea nyingi. Kwa hiyo ilinichukua kama wiki 2 kuja kupata sasa hiyo siku moja ambayo niliandika hiyo mistari 4 au 6.
Unaikumbuka mistari?
Ehe. Mstari wa kwanza ulikuwa unasema, oya nimekutana na bonge la demu, bonge la shepu, ila visigino. Tete nasi katoboa pua na masikio. Nikamwambia we bibi, nataka kutikisa nyavu kadidie, Didier Drogba yani. Nikamwambia we bibi, nataka kutikisa nyavu kadidie. Big yes akanipa ruksa nikatitie. Hadi hapo verse ilikuwa imeisha hapo. Nikasema huko mbele ngoja nitulie. Lakini nilipata kitu kimoja kikubwa. Sasa siku moja wakati nipo mazoezi, kuna kipindi nilikuwa nafanya mazoezi ya kudance nini, kwa sababu lazima unajiongeza na vitu vingine. Ndo nikaja nikapata mistari ya kuongeza kuanza pale zile kirikikiki usiku tuna kuchi kuchi. Ehe, na zile kirikikiki I think nilipata baada ya ngoma ya Enjoy ya Diamond I think. Zile kirikikikikiki zile zilikuja sana hizo nanilio. Ndio mimi nikachukua zile kirikikiki usiku tuna kuchi kuchi mina uchu kafisi nikinogewa sijifichi oe si nikakosa usingizi mwendo wa kumenyamenya matikiti kakataka pipi nikakata funa kama bigiji oya usiku kucha. Oho, I think hii ndo verse yangu bora ambayo naipenda sana. Unajua mimi sipendi kusikiliza ngoma zangu yani nikiwepo afu mtu aplay ngoma zangu, yani sipendi sana kitu waga kinanikata. Au niwe sehemu nisikie ngoma yangu inapigwa, yani huwa kinanikata. Lakini ngoma ikiwa inapigwa ninakuwa na feel sana kitu fulani. Lakini pia ni ngoma ambayo imenisumbua sana kwenye kuandika kusema ukweli. Na pia kitu kingine ambacho nakipenda ni ngoma ambayo ilipendwa sana na madem, kushika flow inakuwa ngumu sana, lakini hii ni verse ambayo mademu wengi wameishika. Huwaga najiuliza ni kwa nini aje leo, lakini nashindwa kupata jibu. Ila mademu wanakuwa gumu sana kushika verse. Wao wanakuwa ni watu wa chorus, ma bridge nini, lakini hii verse wame. Hata challenge zake za TikTok wapi zilikuwa watu wanafanya sana verse challenge.
Sawa sawa.
Yes.
Na ikawaje Chino?
Sasa baada ya kusaini ikabidi tutafute ngoma ya kuanza nayo. Nilikuwa na ngoma zangu zingine nimefanya, lakini hii sikuwahi kuirekodi. Sasa kuna ngoma yangu ambayo nilifanya na Zombie hadi leo haijatoka, ndio ile video ngoma ya kwanza kui management waitambulishe. Lakini mimi nikaona mbona kama hamna.
Mbona inabidi nitafute kitu kingine ambacho nafikiri kitakuwa kikubwa zaidi. Umeona? Ndo nikaenda kwa Troni. Nilipofika kwa Troni, Troni mtu ambaye nilikuwa nafahamiana naye kabla, unajua. Nilipofika kwa Troni nikamwambia bwana, mimi na management sasa hivi. Unajua watu tunaweza tukawana lakini tunafanya project kikawaida kawaida, lakini inapokuja biashara mwanao pia unaweza kumwambia bwana Troni, mimi na management. Management wanataka ngoma kali. Tung'ate meno. Umeona? Tung'ate meno tupate ngoma kali. Wewe unataka kiasi gani?
Ndio.
Umeona? Bwana mimi nataka kiasi kadhaa. Troni akaniambia mimi nataka kiasi kadhaa Mazegele. Tunaumiza kweli, mimi nakuchimbulia mabiti na kuwekea hapa. Yaani hadi muhimu tujue kabisa hii bwana hii ngoma kali. Kama ikikwama huko basi tu Mungu apende mwenyewe. Lakini tuhakikishe tumetoa kitu kikali. Nikamwambia bali. Tukaanza kutafuta idea. Troni, piga biti wapi? Piga biti, narudi nyumbani, narudi naambia hamna hii biti hapo. Ndio nikaja kukumbuka kwamba kwenye notebook yangu mbona na idea fulani hivi. Nikaja nikamletea ile idea, nikamletea na sample ya beat. Tunakaambia umo umo tunaondoka. Baada ya kurekodi ile ngoma verse ya kwanza, mule studio wote ngoma ilikuwa, yani ngoma ilianza kuhiti studio.
Hit.
Umeona? Ngoma ilianza kuhiti studio. Lakini wakati na rekodi pia, wakati na rekodi nafikiri nilimkuta Chino au alinikuta mimi. Kitu kimoja hapo hapo. Nafikiri nilimkuta wakati mimi naingia kurekodi, yeye ndo alikuwa anatoka, si kwamba narekodi. Baada ya kumaliza kurekodi verse na ile chorus, kila mtu mule alikuwa anasuggest kwamba Chino akae. Watu wote ambao umu akikaa, anko akikaa, anko akikaa. Kwa hiyo maneno yale yakaniingia mimi kichwani. Kwa hiyo nikaja nyumbani nikafikiria, nikaenda kumwambia bro. Nikamwambia bwana, project hii hapa, nikamtumia project. Hii project ndo ianze, hii project tuchape collab akae mtu fulani. Kwa hiyo idea za kukaa Chino na kila kitu mimi ndo ilikuwa idea yangu. Kwa hiyo mimi nikampigia simu na yeye Chino pia tuliongea kama biashara, lakini haikuwa, unajua muda ule ambao Chino alikuwa anapata collab nyingi sana. Kwa hiyo ukitaka mtu collab yako aitolee macho lazima uende kwenye level ya business. Yani uana pia tuachane na kwa tukamuita Chino, tukakaa naye chini, akaja kutia naye Chino alirudi mara mbili. Maana verse yangu ilikuwa ya moto sana. Alitia verse ya kwanza akarudi akaja kufuta verse.
Akona huyu ataniua.
Aye, anko alikuja akafuta verse, unajua. Ehe, akaja akafuta verse, akatia verse yake. Umeona? Akatia verse yake, ngoma ikawa jiwe. Sasa wakati tunapanga mipango ya kuipeleka kwa Liza akaimix na kila kitu, siku moja pale kwa Troni akaja anko G Nako. Umeona? Alipokuja G Nako baada ya kusikia ule mua ulikuwa ugomvi mkubwa sana na Chino. G Nako anataka tie verse. Yeah. G Nako anataka tie verse. Chino hataki G Nako atie verse. Anamwambia bwana anko, hii ngoma ishatosha. Utaua na Mazegele goma lingine. Ai bwana, siku ile ilikuwa vita kubwa. Sikuwahi kuona vita kama ile kabla. Bwana, ilikuwa vita kubwa sana siku ile. Umeona eh? Yaani na brother G alikubali sawa, CT atafanyaje, unajua ukubwa dawa. Lakini aliondoka kama ana kinyongo kwamba da hii ngoma hii tunaondoka, lakini Mungu alibariki. Project ya kwanza tu ilipata mafanikio makubwa sana.
Yeah.
Yaani unajua watu wanaweka hela kwa mtu alafu unakuta project hata 10 lakini bado yani watu wanajitafuta. Lakini si project ya kwanza ilikuwa kitu. Ehe, ilikuwa kitu sana, ilipokelewa. Na hata management pia hakutumia gharama kubwa kwenye kuipush kwa sababu ngoma ilikuwa inajipeleka yenyewe.
Yenyewe.
Kwa hiyo yani ni kitu ambacho sitokisahau, yani ni project ambayo nilikaa nayo muda mrefu. Kwa sometimes nao kukaa na kitu, unaweza kuwa na kitu kikali ukaona kabisa muda wake bado. Umeona, kwa mimi nilikuwa na kitu kikali ambacho nikaona huu ni wakati sahihi wa kukitoa. Sometimes Mungu naye anakupa maono. Kwa sababu ilikuwa rahisi tu mimi kuisahau kwamba nimeisahau, kwa sababu unaweza kukutana mimi kwenye notebook na verse zaidi ya 200 ambazo sijawahi kuzitoa. Zingine ziko nusu, zingine ni makorasi hivi, vurugu zipo nyingi, ma voice note. Kwa hiyo hadi ufikirie kuna idea fulani kali niirekebishe, ni Mungu tu anaweza akakukumbusha. Siku unapitia pitia unakuta jiwe, unaenda kulifanya hivyo. Kwa sababu ngoma nayo sasa hivi mziki ulivyo, kitu ambacho unakitegemea kwamba hiki ni kikali kinaweza kikakushangaza. Kumbe hiki ambayo inaweza kikakupa nyumba, kikakupa gari, kikakupa kila kitu, nayo kwenye simu umeiacha.
Kirikikiti usiku tuna kuchikuchi,